Oi, tunafahamu kati ya tofauti zilizokuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Clouds Media Group CMG hapa TZ ilikuwa ni kubwa kinoma noma, ambayo ilisababisha WCB kutokutajwa kabisa katika kazi ama sapoti yoyote kutoka Clouds Media Group. Sio kesi ni kwamba imepita kitambo kirefu sana toka Clouds wengi katika Clouds na bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, lakini usiku wa jana pale Club Next Door kilitokea kitu cha tofauti sana na kikashangaza watu wengi. Sio kesi ni kwamba baada ya Davido kupanda jukwani na kuperform baadhi ya nyimbo, ilifika time ikabidi amkaribishe jamaa ambaye alimintroduce kwa namna moja ama nyingine hapa Tanzania kwenye game na kuwa na mashabiki wengi kinoma noma, na huyu si mwingine bwana Diamond Platnumz all the way kutoka WCB. Sasa tunafahamu Clouds Media Group nao walikuwa wana host pia ile show ya jana. Baada ya Diamond kupanda wakapiga show kubwa kinoma noma, yani naweza kusema kati ya show zote ambazo ziliperformiwa jana, basi ya Diamond Platnumz akiwa pamoja na Davido kutoka Nigeria ilikuwa hot kinoma noma. Lakini baadaye sasa kwenye mitandao ya kijamii tulistaajabu baada ya kuona Clouds Media Group wenyewe wameamua kumpost Diamond Platnumz pamoja na Davido, kitu hicho kinachoonyesha kwamba ni ukomavu katika tasnia ya habari na kurusha matukio na matangazo mengine mbalimbali, kwani wameamua labda huenda tofauti zao zimeisha. Sasa hili tulisubiri hapo mbele, baada ya muda kwenda tutapata kujua zaidi nini kilichokuwa kinaendelea kati ya bwana Diamond Platnumz pamoja na Clouds Media Group, lakini pia kuonekana kuisha kwa tofauti zao baada ya Clouds kuamua kushare ama kuposti matukio yaliyotokea ndani ya Club Next Door baada ya ile show kufanyika ya 30 Billion Gang ambayo inafanywa na mtu mzima Davido. Amechagua nchi ambazo ataperform duniani, lakini Tanzania yeye mwenyewe alisema itakuwa ni second home, yani akimaanisha ni nyumbani kwake kwa pili baada ya Nigeria. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusiuza cha kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe. Hivyo tunaua kinyama. It's over.